Ambayo inashuka chini. Nipe tu roho na ambayo inajua kwamba Bwana wewe ni zaidi ya vitu vyote. Nipe tu roho na ambayo itakuelewa. Nipe tu roho na ambayo Bwana sio ya kuona vitu vibaya tu. Nipe tu roho Bwana pia ya kutengeneza mambo yaliyo mabaya. Nipe tu roho Bwana wa majeshi pia ambayo hazitaona tu kwamba Bwana wa majeshi vitu vyote ni baya. Nipe roho Bwana ya kuona na kutengeneza. Nipe roho ambayo sio ya kulalamika Bwana. Nipe roho na ambayo sio ya kunung'unika kila wakati, katika jina la Yesu Kristo. Ponya moyo wangu, mwambie tu Yesu, ponya moyo wangu, maana Bwana yale nimeona Bwana ni mengi, yale nimegusa Bwana ni mengi, yale ambayo Bwana yamenipa roho chafu ni mengi, lakini leo hii Bwana unaweza tu ukaniosha, unaweza ukaondoa roho ambayo si nzuri ndani yangu, unitengeneze Bwana upya katika jina la Yesu Kristo. Mwambie tu Yesu, nitengeneze upya, maana Bwana unaponiumba upya Jehova, sitakuwa vile ninavyokuwa, bali Mungu utanibadilisha. Mwambie tu Yesu, Bwana ni wewe tu ndiye nguzo wangu, wewe ndiye mwamba wangu, ni wewe ndiye mwamba imara. Jehova Mungu, ninapokushikilia Bwana wa majeshi, sitaona mabaya, bali Jehova nitaona yaliyo mazuri. Na Bwana, pahali mabaya yanainuka, pahali mabaya yanainuka kinyume changu, Jehova Bwana nitaweza kuyakemea, nitaweza kuyaondoa katika jina la Yesu. Nipe roho mpya Bwana, roho ya kunyenyekea, roho ya kuona kwamba Bwana unastahili, roho ya kukutambua wewe Bwana kwamba ukiwa ndani yangu Bwana wa majeshi, mimi siwezi sija kuwa nimechelewa, bali Bwana nitakuwa sawa katika jina la Yesu. Asante Mfalme, asante Yesu, maana unastahili. Wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa, pokea utukufu, maana wewe ni Bwana. Asante Yesu, asante Bwana. In Jesus' mighty name we pray and believe. Somebody say amen. In life, hakuna yule ambaye angependa tu asalie pale. Eh? Halo? Tuko pamoja? Kwamba mimi nataka tu nikuwe tu hapo. Unapozaa mtoto, wazazi, how many are parents here? Hallelujah. Hebu tuimbe tena. Kuna wengine nimeona nikasituka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Katika hao wazazi ama nyinyi wazazi, umezaa mtoto, unaelewa vizuri tu vipindi za mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Vipindi za mtoto. Huyu mtoto kwanza katatoka kwa tumbo kaalie, si ndio? Usikie kwamba huyu mtoto kumbe ako uhai. Bwana Yesu asifiwe. From there, katakuwa tu katoto utakakwenda unakashika tu. Bwana Yesu asifiwe. From there utaona kwamba haya katoto sasa kameacha kushikwa hivi, sasa kameanza kukaa peke yake. From there utaona kwamba hii mtoto baada ya kukaa kameanza kufanya nini? Kanatambaa, kanatafuta vitu. Baada ya hiyo kanaanza kushika kiti la meza kama hii, kanapandilia, kanasimama. Bwana Yesu asifiwe. Utaona sasa kanaanza tu kusimama, kanaanguka, kanasimama, kanaanguka. Unaona kwamba this is a progress huyu mtoto anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You enjoy the progress. Wakati huo utakuta kwamba kanaanza kufanya nini? Alafu unasema ta. Tunasema ta. Alafu kanagonga. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia raha. Yaani una feel kwamba huyu mtoto kweli inaona anasonga. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hadi wakati mmoja akataanza kutembea kenyewe, na siku hizi tunatembea tukiwa tudogo sana. Haleluya. Sio kama wakati nyakati zetu tulikuwa mnatu hilo kitambo utembee. Umeletewa ile gari, tulikuwa na gari ya miguu tatu. Unashika hivi, unafuata nayo, unakukimbiza, unakukimbiza ndio irahisishe mguu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba katika maisha ya mwanadamu hakuna yule ambaye angependa asalie pale pahali alikuwa jana, ndio atakuwa tu kesho, ndio atakuwa na ile siku ingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahia tukiwa tuna make progress. Nikalete hii ya mtoto, uelewe kwamba mtoto anakuwa katika kiwango fulani, akisonga akisonga. Hata wewe Juliet ulikuwa kale katoto kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukakuwa nani? Ukakuwa mkubwa vile ulivyo. Haya, ni nani anafurahia kwamba huyu mtoto wakati alipomzaa amekuwa miezi 3 ako kwa mkono, mwaka 1 ako tu hapa, mwaka 2 ako tu hapa? Utaanza kusema hii sasa, hii mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kusema hii sasa, hii hakuna progress hapa. Utaanza kuona mambo hayaendi sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. We all like progress. So wewe Mkristo, you also need to progress, either in Christian life or in the normal life. Lazima ukue. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anapenda wale watu na ambao wako na kiu ya kukua. Wako na kiu ya kukua. Yaani his desire ni aone tu kwamba mimi ninataka kutoka pale nilikuwa, sasa pia mimi nikue juu. Tupigie my sister Jackie hapa makofi. Because what he has done today, sio wengi wanaweza kufanya. Nimewahi zungumza na marafiki zangu wengine, my brother, I want you to do this. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, for now, no, just leave it. Just give it to another person. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now, ukiona mtu ambaye anajitoa, anataka kufanya, he is a person who desires progress. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani tusikuje kukaa, my brother, you know what I mean. Tusikuje kukaa, lakini tukuje tukue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukuje tukue, na tunapokuwa Mungu anapendezwa na ukuaji wetu. Ukitaka kitu haukai hapo ati ninangoja kikuje, you go for it. Hallelujah. Hallelujah. A special. Sipigie tena askofu wetu na wageni makofi mazuri tena. Amen. As I was saying that hakuna mtu ambaye hapendi progress. Adui wa progress ni shetani. Even if wewe hautaki kusonga mbele, wewe ni shetani kwa maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia hii kwa wazi tu na sitakuficha kwamba kama hautaki kusonga, kama hautaki kukua, kwamba mimi nikae hapo, nikae hapo, nikae hapo, nifanane na hapo, niitanishwe na hapo, kila kitu ni hapo, wewe ni bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuwa mtu ambaye ako na kiu ya kugrow. And God likes such people. Mungu anapoona kwamba kunaharibika, anabadilisha vitu haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipokuta Sauli akiharibu, akiwa anaangamisha kanisa, hakungoja, alisema hapana, I will not sit and Will do something. Na ndipo akakutana na Sauli akambadilisha. Akamwambia wewe sasa hautaitwa Sauli, utaitwa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So, and Paul akajifunza kwa haraka na akawa mtume ambaye alijituma na alifanya kazi mingi sana kwa mitume. Haleluya. Na akawa na kijana mdogo anayeitwa Timotheo na akawa anamfundisha. Timotheo pia akashika na akakua. Haleluya. Akawa na kijana mdogo ambaye anaitwa Stefano. Praise God. Na Stefano pia akasoma na akasema kwamba mimi siwachi hii njia ambayo nimefundishwa, hii siwachi. Pia mimi nataka kuona mambo makuu pale mbele. Haleluya. Mpaka akakuwa persecuted, akapigwa na mawe, akauawa, lakini alisema mimi siwachi, mnaniua lakini nimeshikilia. Haleluya. Hapa niseme tu sasa, wewe hapa mtu kwa risasi amekuja amesema sasa haya, kila mtu chini. Kama unaamini huyu Kristo tunakumaliza saa hii. Tunataka wale ambao hawaamini Kristo, tunaanzia pale kwa mlango. Wewe unaamini Kristo na risasi iko hapa. Baba utakataa ama utasema mimi bado niko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta kwamba kanisa yote wametoka nje. Alafu mnaangalia sasa, wacha tuone pastor, pengine atatudefend, pengine atatutetea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor atafikiwa, unasikia tu kwamba hey, hapana, mimi hapo siko. Pia yeye anatoka nje. Unakuta kwamba sasa hakuna. So people should learn to progress. Haleluya. Watu lazima wajifunze kukua, na unapotamani kukua, Mungu hukuongeza, anakupa maarifa na anakuongeza katika kiwango kikubwa. Now, if you want to grow in any way, the first thing you should love God. Hallelujah. People are in the church, but they don't even know who they worship. Hallelujah. Tunaendanga kanisa. Unaenda kufanya nini? Si unajua leo ni Sunday. Sasa tufanya aje? Si badala ya kukaa kwa nyumba, si niende kanisani. What do you go? What is the purpose of going to church? Many people here don't know. Bwana Yesu asifiwe. Now the first thing for your progress, for to make your progress alive, first thing, love your God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, Yesu akaulizwa kwamba ni sheria gani na ambayo ni kubwa sana kushinda ingine. Akasema kwamba love your God as with your soul, with your heart, with everything. Love your God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapa kanisani leo, kesho tunakuona kwa Japolo. Na uliwekewa tu mkono hapa na askofu jana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kesho nani kama inakuwa sawa. Unaona kama huyo pastor anakuwa na akili nzuri kweli? Bwana Yesu asifiwe. Na unaangalia, mimi sijawahi ona pastor akiwa na kasoro. Huyu mtu ananiambia nini? Haleluya. Praise God. Anakuambia bwana, huyo mimi ninakwambia ukweli. Alafu kwa sababu wewe pia uko na akili ndogo, you just go. Pastor, si ni ukweli? Si inafanyikana? Unaweza kukuta mchungaji amekuja, ni mgeni tu. Amekuja tu mara ya kwanza, amesimama tu hapa hivi, Bwana Yesu asifiwe. Na amekupea kauongo fulani kanataka kufanana na kaukweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anakupea tu kauongo fulani kanataka kufanana na ukweli. Sasa wewe uone Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwamba next Sunday ukiuliza, hey, na sijaona Juliet, kwani alienda wapi? Si yule pastor alikuwa hapo jana ndio ako kwa kanisa yake. How? Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Pastor, endelea.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu,
Moyo wako ushike amri zangu. You know what? Two cannot go together unless they are in agreement. Si ni kweli? Tunapoelewana na mchungaji hapa kwamba bwana, nataka tuende pale kwa mlango, aseme siendi, ama aseme mimi si huyo mlango sitaenda, mimi nitaenda tu peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikubali kwamba hey, tuende, si tutaenda kwa sababu tumeelewana. Hallelujah. Two cannot go together unless they are in agreement. Wewe huwezi kaa kanisani unaitanishwa na Kristo na haujaokoka. Ulisikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kanisani ukifuata Kristo, uokoke, ndio Kristo akukubali. Sasa muende pamoja naye, mmekubaliana that we are now doing this. I'm doing this because I know you are my head. Wewe ndio kichwa changu, so I go with you. Hallelujah. Lakini hautaki kumpokea, unakuja hapa sasa ni mwaka mmoja hata haujawahi kiri wokovu. Who are you then? Wewe ni nani? Hallelujah. Hey, wewe ni nani? Ndio uko kanisani sawa, hata kama hata fungu la kumi unatoa sawa, lakini who are you? Wewe ni shahidi wa kitu gani? Unashuhudia nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukikutana na wewe pale nje nikuulize tu, nikusalimie tu, Bwana Yesu asifiwe. Kitambo upate pahali emeni na kaanga. Umetafuta, umetafuta, umetafuta. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye unasema mzuri. Ningesemaje? Bwana Yesu asifiwe. So because you don't even understand who you are. Jishike amri zangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Endelea mchungaji.
maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Yaani ukishika amri zitakuongezea wingi wa siku na uzima, ukae na amani. Haleluya. Praise God. So if you love God, Mungu huyu atakuwekea, yani ataweka vitu zako katika mpangilio. Hautakaa tu kuchanganyikiwa. Haleluya. Hautakaa tu umechanganyikiwa. Utakaa ukiwa na focus, ukiwa umejua kwamba mimi, unajua nikitaka kuchukua hii kamera, nikitaka kuichukua hapa, alafu tu niseme kwamba nimekuja nimesimama hapa na hiyo kamera ndio nataka kuichukua, unless niwe magician. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nifanye fanye hivi, mkono yangu ifike pale tu ichukue, si ndio? Ama nitoke pahali nipo niendee hiyo kamera nichukue. Haleluya. What does that mean? Inamaanisha kwamba ukimpenda ama ukitaka kupata mafanikio mazuri ambayo hayana mchanganyiko, ambayo hayaja fail, ni kumpenda Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. If you love God, God will fight for you. And God will reward you. God will give you what you are supposed to have. Number two, love people. Penda watu. Bwana Yesu asifiwe. Just love people. Kuna watu hapa hani hata hajui nani ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Unakaanga na Mtu tu hapa, lakini unamuonanga tu kama yeye ako tu hapo. Sisi wote tumekuja kanisani, kila mtu anatafuta Mungu wake, ni sawa. Lakini je, salamu tu peke yake huwezi ukapatia mwingine? Kuna mwingine nikakutana na yeye akaniambia kwamba mimi kuna watu siwezi hata nikawasalimia kwa hiyo kanisa. Nikamuuliza, hebu rudia vile umesema. Bwana Yesu asifiwe. Ati mimi kwa hiyo kanisa siwezi nikasalimia hata mtu mmoja. Nikamuuliza, wewe unasalimiwa? Ati yeye. Basi hata wewe hufai kusalimiwa, na hata kwa hiyo kanisa wewe hata haufai. Why? Kama utakaa uko kanisani na watu like we are here together namna hii, niseme kwamba huyu siwezi msalimia, huyu pia siwezi msalimia, nafaa kusalimia yule, nafaa kusalimia huyu. What am I doing? Bwana Yesu asifiwe. Love people. Na katika hiyo love iko na undani sana. Haleluya. Sio ya vijana na wadada kuvurugana hapa kanisani. That's not what I mean. Unaweza sema, hey, pastor si amesema tupendane. Sasa mnaanza kupendana. We. That's not what I'm saying. Bwana Yesu asifiwe. Hatunakuta huyu, unajua wewe huyu ni mke wa mtu. Na wewe haujaoa. Unasema sasa wacha. That's not what I mean, my brother, my sister. Hallelujah. Kuweka umoja, kujuliana hali. Like if you love somebody, lazima utajua kwamba anaendelea aje. Si ni kweli? Kwa hiyo wiki kuna mtu amenipigia simu isipokuwa chairman, senior pastor. Kuna mtu? Hakuna. Hamunipendi, si ni kweli? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, ama nikutetee, wacha nikutetee kidogo. Unaweza kuwa unanipenda lakini ulisahau, si ni kweli? Haleluya. Si pia mtu unasahau. Unakuwa na kazi mingi unasahau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba unapompenda mtu, just know how they are doing. Ukimjulia hali, there is something God is creating. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. There is something God is creating. And between you two, mnaweza kukuta kwamba katika tu hiyo salamu mumejenga kitu kingine kubwa sana ambayo haijawahi onekana. Through that love. Hallelujah. Nani ako na namba yangu ya simu? Very few. Nani ako na namba ya Gabriel ya simu? Gabu simama. Kuna mtu ako na namba yake ya simu? Hakuna. So hata hatumjui. Bwana Yesu asifiwe. You know, a family ni wale watu na ambao wako kwa umoja, wanajuliana hali. And that is what God calls love. Hallelujah. Juu usipopenda jirani yako, utampenda Mungu aje? Hata mimi Mungu, unajua mimi ninakupenda, nitakuwa tunapiga tu magoti mbele yako tu nikushukuru. Yule jirani yako, do you love him? Anzia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anzia hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ni ngumu kwako na hauwezi ukakubali, lakini itabidi uisikie na ikuingie vizuri kwamba yule ambaye unachukia huyo ndio sababu ya vitu mengi zako kukwama. Kwa hiyo kachuki tu kadogo, unafikirianga tu kwamba hiyo mimi huyu jamaa huyu sitawahi kumsamehe, sitawahi Fanya hivi, lakini hiyo tu kutamka, hiyo tu kuibeba, hiyo ndio imepiga vitu zako chenga, hiyo ndio imezipiga chenga. Bwana Yesu asifiwe. And if you read in Matthew chapter 6 verse number 15. Matthew chapter 6 verse 15. Very soon, vile siku zinaenda hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na projector hapa na screen mzuri ambapo tukitaka andiko inakuja tu kwa screen. Si ungekuwa umejipigia makofi. Haleluya. Inakuja haraka, hata wewe mwenyewe unaweza hizo. Wenye hawabebangi Biblia mtakuwa mmeokolewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inasema nini? Matthew chapter 6 verse 15.
Mathayo 6:15. Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Wewe usiposamehe mtu makosa yake, yani inamaanisha kwamba yule haumsamehi, haumpendi. Haleluya. Haumsamehi ndio haumpendi. Usipomsamehe makosa yake, inafuata inasema
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi.
naye Baba yako, yani ambaye ni Mungu, pia yeye hatakusamehe. Hiyo kilio unasemaga, unakuja unapiga magoti unasema kwamba hey, Mungu nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nisamehe, nimekosa, nimepita njia ile, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Anakuangalia tu anasema sasa, what is this one doing?